Fadlu Davids pia ambaye ni kocha wa Simba akichaguliwa kuwa kocha bora wa ligi hiyo kwa mwezi huo wa nane. Ahoua alitoa mchango mkubwa kwa timu yake kupata ushindi katika michezo miwili iliyochezwa ambapo alifunga bao moja na kuhusika na mengine matatu. Simba ilishinda mabao matatu dhidi ya Tabora United na kushinda mabao manne dhidi ya Fountain Gate. Kwa upande wake Fadlu aliwashinda Patrick Aussems wa Singida Black Stars na Abdallah Mohamed wa Mashujaa aliongea nao fainali katika mchakato huo. Aliongoza Simba kushinda michezo miwili na kujikusanyia alama sita ikiwa na jumla ya mabao saba ya kufunga na hajaruhusu bao, hivyo kukaa kileleni kwa msimamo wa ligi. Pia kamati ya tuzo imemchagua meneja uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Ashraf Omar kuwa meneja bora uwanja mwezi Agasti kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu uwanjani. Na hii imetolewa na idara ya habari na mawasiliano, bodi ya ligi Tanzania. Mambo yako namna hiyo yamekuwa mazuri sana kwa upande wa Simba ya Jean Charles Ahoua risk taker.
Jean Chezawa nimeona Risk tena. Umeona hata mtu ananiuliza hapa, ambia bwana Risk Taker kachukua.
Eh.
Okay. Amekuwa na mwanzo mzuri wa ligi na kwa mwezi uliopita Simba amecheza mechi mbili.
Eh.
So obviously wamefunga magoli 7. Jean Charles Ahoua amehusika kwenye magoli 4 moja kwa moja kwa maana ya assist 3 na goli 1. Na wakati huo ali pre-assist goli la Mukwala. So kuna namna Jean Charles Ahoua amepika magoli 5 kati ya 7 ambao wamefunga Simba. Amekuwa na mwanzo mzuri sana. Mjadala ambao unaletwa mezani na mashabiki wengi kwamba kwa nini tuzo inatoka pasipo timu zote kucheza mechi sawa.
Mm.
Ndio mjadala jinsi ulivyokuwa.
Sasa ehe.
Sasa unabaki kujiuliza kwamba kwa nini Yanga hawakucheza wakati Simba wanacheza.
Mm.
Unapata jibu kwamba Yanga walikuwa na mechi za kimataifa, walipewa muda wa kujiandaa na mechi za kimataifa kama taifa, walikuwa wanatoa priority ya hivyo.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Azam pia nao walikuwa na mechi za kimataifa, nao walipewa priority ya kujiandaa ili waweze kuperform vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni faida kwao.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Sasa linapokuja swala ni kwamba tayari mwezi wa 8 umeisha.
Mm.
Unakwendaje kuzitoa hizo tuzo mwezi wa 9 mwishoni? Kwa sababu hapa kuna international break wiki 2. Ina maana usipotoa hizi tuzo sasa hivi inabidi watu warejee wacheze mechi ya pili katikati huko au mwishoni ndio uje kutoa tuzo za mwezi wa 8.
Ndio.
Alafu baada hapo tena utoe za mwezi wa 9. Yaani inakuwaje?
Yaani hapo sasa hilo ni swali ambalo ni la msingi la kujiuliza, lakini kwa jinsi ambavyo mwenendo ambavyo unaenda kwa wenzetu wanatoa hivyo kwa sababu mechi zao zote zinaenda sawa. Kama saizi wameenda break ambapo tayari timu zote zimecheza mechi zinazofanana, lakini huku ni tofauti. Au ifike mahali tuseme kwamba ziwe tuzo za round,
Unajua unajiuliza.
maanake ni mara nyingi inatokea hivyo.
Sawa, unajiuliza kwamba Misri kuna muda unakutaga Al Ahly ana viporo mpaka 7 au 9 kabisa.
Mhm.
Hata msimu uliopita ilitokea hiyo scenario.
Mm.
Lakini unajiuliza kwani tuzo za mwezi huwa hazitoki? Huwa zinatoka kwa hao ambao wamecheza. Pyramid wamecheza mechi nyingi. Kama mchezaji ameperform kutoka Zedi au sijui Ittihad popote anapata tuzo.
Mm.
Sasa ni mjadala ambao kiukweli mimi nimeandika nikampongeza Jean Charles Ahoua, lakini nilichokutana nacho huko,
Eh.
wewe siku hizi unapongeza vitu ambavyo havipo. Unampongeza vipi mtu kacheza mechi nyingi kuliko sisi?
Sasa si ndo ameshinda, utaachaje kumpongeza? Ndo ameshinda sasa.
Ila wabongo bana.
Ndo nchi tuliopo.
Kosa sio la Ahoua kushinda, kosa ni la ambao wametoa tuzo. Kama ni kosa,
Kosa ni la Hansi kumsifia.
sio kosa lake.
Kwa nini umsifie yani?
Kosa
Yaani kwa nini umsifie? Yaani ndo kitu ambacho wao wanamlenga nacho.
unajua, jana pia nilikuwa naangalia mechi ya Chelsea na Crystal Palace. Watu hawataki kuelewa kabisa kila anachofanya Nicholas Jackson, kila anachofanya hawataki kuelewa. Hata alipofunga walikataa kwamba hamna kitu. Sema kwa nini unaponda kitu ambacho kinaonekana kabisa ni kizuri? Mponde anapoharibu, msifie anapofanya vizuri.
Ndo aina ya mashabiki tulionao sasa.
Haiwezekani sasa mambo yawe hivyo. Mimi nakataa.
Ndo hao sasa wanamlenga sasa hivi.
Aliposema kwamba ni risk taker, Wote walimfuata. Sasa hivi kijana akafanya vizuri, kachukua tuzo, kwa nini anampongeza?
Kwa nini nampongeza?
Sasa mtu anatakiwa afanyeje au inatakiwa iweje? Hivi kwa mfano, haya basi sasa hivi ni Simba ambao wamenufaika na hiyo nafasi ambayo imepatikana. Kama ingekuwa ni Yanga au kama ingekuwa ni Azam,
Alafu Simba hawakucheza. Yaani hichi ambacho unakiona kingekuwa tu kina twist kutoka kushoto kwenda kulia.
alafu Simba hawajacheza, kwamba sasa hivi wangelalamika wa huku.
Yaani wewe unamsifiaje mtu ambaye amecheza, sisi ambao hatujacheza unatuacha wapi?
Sasa ndo kashinda. Kusifia sio issue. Issue ni kwa nini tuzo zimetolewa wakati kuna timu na nyingine hazijacheza, ni mechi hazijawa na usawa. Pengine hawa wengine nao wangecheza wangefanya vizuri zaidi.
Kikubwa ambacho sisi tunatakiwa kujua, Ahoua kushinda sio yeye alitaka kushinda. Tuzo zinatolewa kwa kile ambacho kimefanyika. Ambao hamkuhusika, kuna sababu ya nyie kutokuhusika. Hiyo sababu inajulikana, sio kwamba ni sababu kuna mtu tu ameamka nayo huko alikotoka, ni sababu inajulikana kwa nini hawa watu hawakucheza. Kwa hiyo hiyo haiondoi kwamba hawastahili kushinda tuzo, kwa sababu amekifanya hicho kitu ndani ya muda ambao unatakiwa hicho kitu kitokee.
Ulitakiwa.
Kwa hiyo mimi sioni sababu, ni aina tu ya mashabiki ambao tuko nao na tunatakiwa kuwaelewa ndo wako hivi.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kilichofanyika ni sahihi au kinapaswa kurekebishwa.
Yaani mimi nakubaliana na waliotoa hizo tuzo kwa sababu hai make sense usitoe hizo tuzo afu kuna wiki 2 za international break, watu warejee ndo wacheze mechi yao ya pili ndo uje kutoa. Yaani unatoa mwishoni mwa mwezi wa 9 and then tuzo za mwezi wa 9 utazitoa lini?
Na nikuhakikishie pia hata ikiwa hivyo bado watu watasema kwa nini tuzo za mwezi wa 8 zimetolewa mwezi wa 9.
Yeah, sure. So kijana amecheza vizuri mechi zake mbili, ameassist, ame create nafasi za kutosha, amescore moja kati ya goli zuri sana.
Si ndo nakwambia?
For me ame deserve.
Na kwa Fadlu Davids naye mwanzo wake umekuwa mzuri, matokeo yamekuwa mazuri kwa Simba, wamefunga magoli. Ile swala la kutokuruhusu magoli limeanza kuonekana sasa.
Kocha wa Singida Black Stars, kwa sababu Singida nao wameanza vizuri mechi zote mbili wameshinda. Unajua Singida walikuwa na mechi ngumu sana. Yeah, kwa na mechi ngumu sana. Mechi ya mwisho walicheza na Kagera Sugar wakashinda 1-0 away, si ndio?
Ndio.
Alafu mechi ya kwanza walicheza na nani ambayo walishinda Singida?
Mechi ya kwanza ya ligi nahisi sio walicheza na Dodoma.
Mechi ya kwanza Singida walicheza ugenini
Walicheza na Dodoma.
dakika za jioni, dakika za jioni ndio hiyo.
Walicheza na Ken Gold. No, walicheza na Ken Gold wakashinda goli 3-1
Ah, okay.
Yes, sawa.
away. Alafu unajua ukitazama hizi mechi zote za away na wamescore magoli 4.
Sio rahisi.
For me kama kocha wa Singida alideserve tuzo.
Kwa sababu amecheza mechi za away, ameshinda magoli 4, amefungwa goli 1.
Afu ngumu. Ndio aina ya mechi hizo.
Lakini kocha wa Simba ameshinda mechi 2, amefunga magoli 7, hajaruhusu goli.
Haja concede. Yaani
Au kwa sababu amecheza nyumbani.
sidhani kama sababu ya kucheza nyumbani ya away inaweza ikawa ni kigezo kikubwa. Issue pia ni ukiangalia Simba hawaja concede goli. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu nyingine ambayo inampa hiyo power ya kutoku concede na.
Okay.